Nadhani hiki kinyesi mara nyingi sana wafugaji wengi sana huwa tunakabiliana nacho pale ambapo tunaingia bandani. Sasa leo hii nimekuja na tiba ya hiki kinyesi. Kwa kawaida kabisa tiba ya dukani ambayo huwa tunatumia hii dawa ya ESB3. Sasa leo ninataka nikufundishe namna ambavyo unaweza ukatengeneza ESB3 wewe mwenyewe kwa kutumia vitu vya asili, kwa kutumia mimea, ukatengeneza hii ESB3 na ukaitumia kwa ajili wa kuku wako wakapona vizuri kabisa magonjwa ambayo ESB3 pia huwa inatibu na ikakupa faida nyingi sana ambazo nitazieleza kwenye hii video. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kunisikiliza mpaka mwisho wa hii video ili uweze kujua huu mchanganyo ambao tutatengeneza utakuwa unafanana na hii dawa ya ESB3 una faida zipi pia za ziada ukiachana na kazi ambayo inafanya ESB3 kutibia magonjwa kama vile ya typhoid, kipindupindu na mihalo. Hiyo ndio kazi ambayo ESB3 huwa inafanya vizuri kabisa. Sasa nisikilize mpaka mwisho ili uweze kupata vitu vyote hivi. Lakini pia nakukumbusha, sisi KingoFarm ni wafugaji, tuna shamba zuri sana pia ambalo tunalitumia kama darasa la mafunzo. Tunalitumia hili shamba kwa ajili ya kuelekeza watu namna ambavyo wanaweza wakafuga kuku wakiwa vifaranga wadogo mpaka wakiwa kuku wakubwa, jinsi ambavyo wanaweza wakashughulika na changamoto za ufugaji. Jiunge na KingoFarm ili uweze kufuga kuku kwa ubora sana, hata kama umekuwa ukifuga kwa muda mrefu, una uzoefu, unajua kupata maarifa mapya sio dhambi. Sisi hapa tunatumia tiba za asili kwa zaidi ya 95% kwenye uleaji wa kuku wetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninatumaini kabisa wewe mtazamaji ambaye unanitazama, ukijiunga leo na KingoFarm utakuja kukipata na kitakuja kubadilisha sana namna ya ufugaji wako. Kwa hiyo jiunge, kujiunga na sisi ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Ukitoa shilingi 5,000 utakuwa kwenye kundi kwa muda wa miezi miwili. Ukifuga na KingoFarm utafuga kuku wanaopendeza kama hawa unaowaona hapa shambani kwetu. Lakini pia tunavyo vitabu bora kabisa kama vile ufugaji wa broiler. Humu ndani kuna hatua kwa hatua tokea siku ya kwanza unawachukua vifaranga wako mpaka utakapowaingiza sokoni, namna ambavyo unawafuga, uwape tiba gani, uwape vitamini gani, uwape booster gani, tumeandika humu ndani. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Pia hichi kitabu cha tiba za asili, hiki kitabu bwana kimegawanyika katika pande mbili. Pande ya kwanza inazungumzia kila mmea unatibu kitu gani na unauandaeje, na pande ya pili inazungumzia magonjwa. Magonjwa yamegawanyika katika sehemu mbili, magonjwa ya virusi na magonjwa yanayosababishwa kwa bakteria. Magonjwa yanayosababishwa na virusi tunajua kabisa ni ngumu sana kupona, lakini kwenye hichi kitabu cha tiba za asili kuna tiba zake ambazo zinafanya kazi vizuri kabisa kwenye haya magonjwa. Kwa hiyo kwenye magonjwa hapa utakuta tumekuwekea michanganyo mbalimbali tofauti, lakini pia humu ndani utakutana na tiba lishe, namna ambavyo unaweza ukawapa tiba gani, mimea gani itawafanya kuku wako wakue haraka. Kila siku hichi kitabu cha Safari ya Ufugaji huwa nawaelezea kwamba kina kanuni bora sana za kuchanganya chakula, lakini huwa sijawahi kuwaambia kama humu ndani kuna namna bora zaidi ambayo unaweza ukawapokea vifaranga na ukawalea. Pia sijawahi bado kuwaambia kwamba hichi kitabu humu ndani kina namna bora ambayo unaweza ukakuza mtaji wako kwa kufuga kuku wa kienyeji. Yaani ukiwa na kuku hata 10 mpaka ukafikia hatua ya kuwa na kuku wengi. Hivi vitabu vyote vinauzwa shilingi 10,000 na vipo katika mfumo wa soft copy. Sasa ili tuweze kutengeneza huu mchanganyo wetu tutahitaji majani ya mpapai. Tafuta majani yenye size kama hii hapa. Utatafuta majani kama matano hivi. Usichukue majani ya mpapai ambayo yamekomaa sana. Chukua yale majani ambayo bado ndio yanaotea otea hivi. Yaondoe hayo madude ya nyuma hayo hapo ambayo unayaona. Yani kata, chukua yale ya mbele tu, yale majani yenyewe. Kisha yakatekate kwenye vipande kama hivi ambavyo unaona tumekatakata hapo, ili iwe rahisi kwako wewe kuweza kuanika. Uwe unayaanika, usianike kwenye jua kali sana. Yaanike, hakikisha yanabaki katika hiyo hali ya ukijani, lakini unyevu unyevu unatoka. Yakisha kauka unaweza ukaya blend kwenye blender, ule upande ambao ni blender ina blend vitu vikavu, au unaweza ukatwanga kwa kutumia kinu, au kuna wengine wanazo blender kabisa kubwa za kublendia vitu kama hivyo hapo. Kikubwa ili mradi iwe katika mfumo wa unga. Kisha utachukua tangawizi moja kubwa, utaikata vipande vidogo vidogo, na yenyewe utaianika kikubwa upate unga, upate poda kama hiyo hapo ambayo unaiona hapo. Kisha utafanya hivyo hivyo kwenye zoezi la pilipili, na lenyewe utapata poda kama hiyo hapo, lakini pilipili utachukua pilipili 5. Hali kadhalika hivyo hivyo pia na kwenye kitunguu saumu utachukua kitunguu saumu kimoja na chenyewe utakikausha, utakata vipande vidogo vidogo, utakausha, utatengeneza unga mkavu. Ukikwisha kufanya hivyo utakuja kuchanganya hivi vitu vyako vyote. Yani hakikisha unachanganya vizuri kabisa, inachanganyikana vizuri kabisa, unapata kitu kimoja. Ukipata kitu kimoja, kwa huo mchanganyo wako huo utakuwa tayari ni tiba ya kuweza kutumia kwa kuku wako. Na namna ambavyo unaweza ukatumia kwa kuku wako, utakuwa unachukua vijiko viwili vya chakula unaweka kwenye maji ya lita 10. Kwa hiyo kama una yale makopo yako ambayo yana maji, yanawekwaga maji lita 10, kwa hiyo mle utakuwa unaweka vijiko viwili. Kwa hiyo kama kuku wako wana miharo, wana typhoid, wana kipindupindu, watakuwa wanapona kwa haraka zaidi. Lakini pia hii hapa ni booster ya kuku, itawafanya kuku wako waweze kunenepa sana. Kwa mfano kuku wetu hapa ambao unawaona hawa kuku, sisi huwa tunatumia michanganyo ya asili ambayo ni ya mtindo kama huo hapo, ndio maana unakuta wanakuwa kwa haraka sana. Kwa mfano hao kuku tu unaowaona hapa hata wiki mbili bado hawajafikisha, hawana hata siku 14, lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo wapo wana ukubwa. Kwa hiyo tunatumia booster za asili, na kama nilivyosema mwanzo, asilimia zaidi ya 90 sisi hapa shambani kwetu tunatumia tiba za asili. Kwa hiyo kwa yule ambaye atajiunga na KingoFarm, basi utaweza kuwalea kuku wako na wakawa bora kama hawa ambao unawaona hapa. Asanteni na kwaherini. Kama unatupigia namba yetu ni hiyo hapo. Tunapatikana muda wote na muda wetu wa kazi mwisho saa 4 usiku. Kwa hiyo asanteni na kwaherini.